Mkuu wa operation Kamandi ya Kusini Luteni Mahmudi Musini Mahmudi. Tumefanikiwa katika kambi yetu ya Kizimkazi. Tulikuwa katika operation zetu za kawaida jana usiku milango ya saa 3:30 kuingia saa 4 tumefanikiwa kukamata haisi mbili zikiwa zimepakia marobota ya kanga matenge, ilikuwa ikipeleka katika bandari si halali kusafirisha kimagendo, na tumefanikiwa kuzikamata hizo vyombo. Tulikuwa kuna wapakizi na madereva jumla ya watu watano. Tumekuja nao hapa katika kambi yetu ya Kizimkazi na sasa hivi tumewakabidhi mamlaka husika ZRB kwa hatua za kisheria zaidi, na labda kutoa wito kwa wanaotaka kusafirisha haya magendo, ni kwamba tutawatia mikononi, tuko macho, hatujalala, na ni bora tu waende katika hatua za kisheria ili wasafirishe kihalali na kuipatia serikali yetu mapato.
Muda wake ndio huu, sio muda ule.
Naitwa Lieutenant Commander Hassan Hussein, mkuu wa kamandi ya Kusini. Kwa kweli leo tumefanya tukio moja kubwa. Tumefanikiwa kukamata magari mawili aina ya keri yakiwa yamechukua marobota 24 ya matenge na kila robota moja ina pisi 100. Kwa hivyo calculation ni kubwa sana, kwamba mimi nitoe wito tu kwamba kwa wananchi kwamba waache hizi biashara za magendo, kwa sababu ni jambo moja ambalo si zuri sana, kiasi kwamba serikali wanakosesha mapato, wanakwepa ushuru. Baada ya kupita bandari kuu wanapita kwenye bandari bubu ambayo tunakamata. Kwa kweli KMKM saizi tumejipanga sana, tumejipanga kupitia Komodo Azana Hassan Msigire jinsi anavyotushajihisha. Kwa hivyo tuko makini sana, na niwaambie wananchi tu kwamba kwa mkoa wetu wa Kusini na katika kamandi yetu hii ya Kusini, basi tumejipanga vizuri sana. Juzi tumekamata sukari, leo tumekamata marobota vitenge ambayo kila moja lina pisi 100 hivi. Kwa hivyo nitoe wito tu kwa wananchi wafuate sheria.
Naitwa Makame Khamis Mohamed, ni afisa uhusiano Bodi ya Mapato Zanzibar. Mnamo majira ya saa 1 hivi asubuhi wa leo tulipata taarifa kwa njia ya simu ya kwamba kuna mzigo unaoshakiwa kuwa ni wa magendo umekamatwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM, na mzigo huo umehifadhiwa katika kituo cha KMKM Kizimkazi. Bahati nzuri tuliweza kutuma maafisa na wakafika katika eneo husika na kubainika kwamba ni kweli kuna mzigo ambao umepakiwa katika gari mbili za Town Hiace kiasi cha marobota 24 ya vitenge ukiwa unasafirishwa ama umepakiwa pasina kuwepo na nyaraka muhimu. Utaratibu wa usafirishaji wa mizigo kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa kodi namba 7 mwaka 2009 ni lazima kwa mzigo ambao unasafirishwa kutoka hatua moja kwenda nyingine uambatane na nyaraka kadhaa za usafiri ikiwemo risiti ya manunuzi, delivery note ama nyaraka nyingine zozote za manunuzi. Lakini kwa bahati mbaya mzigo huu ambao ulikuwa unasafirishwa katika gari zote mbili hizi ulikosa nyaraka hizo muhimu. Lakini si tu nyaraka hizo za usafirishaji, bali pia mzigo huu umekosa nyaraka ya manunuzi, kwa maana ya kwamba zile